Kama kweli mume wangu atakuwa ni baba wa Mary, sijui hata atanibebea mbeleko gani.
Mama Judy, kwa sasa hupaswi kabisa kutumia hasira, na kuanzia sasa usimchokoze kwa lolote wala kwa chochote Nisi Helen.
Sasa mimi nitajuaje hilo bila kumkabili yeye?
Naomba nikwambie kitu. Muda sio mrefu utapata kujua njia sahihi ya kulitatua hili, na wala si kwa njia ambazo unazifikiria wewe.
Hivi nitawezaje kumvumilia mtu kama huyu? Miaka yote huwa tunaitana wifi, kumbe huwa anageuka na kunilamba kisogo.
Mama Judy, hapo ndipo napodhihiri msemo wa ukomavu wa kimaamuzi. Nikuombe kitu kimoja, tulia, wala hata usikurupuke.
Ayo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza amani.
Kwani hakuna ndugu ambao wanaweza kukupa fununu pengine baba yako yuko wapi?
Hakuna. Mama yangu ana ugomvi mkubwa sana na ndugu zake, na mpaka leo sijui ni ugomvi upi. Ila hata ukuaji wangu mimi tangu nakuwa, ndugu ambaye nilikuwa namfahamu alikuwa ni mmoja tu, rafiki yake. Ndio nilikuwa naenda kumtembelea, namsalimia. Kwa hiyo nimekuwa nikimjua yeye. Labda pengine huyo ndo angenipa majibu ya maswali yangu. Lakini na yeye Mungu alimpenda zaidi, alifariki tangu mwaka jana.
Pole sana. Kwa hilo ni ngumu sana kuweza kujua, labda mpaka mama yako mwenyewe aamue kukwambia.
Haswa hakuna mtu mwingine zaidi ya mama. Na ndio maana na mimi na force, yani napambana vyovyote kwa njia yoyote ile, mamangu aniambie, labda hata roho yangu itakuwa na amani. Michael, naomba niende msalani mara moja. Sawa. Sijui utajisikia vibaya nikikuacha peke yako.
Kwa nini safari za msalani zimekuwa nyingi sana unapokuwa na mimi hapa?
Hapana, ni vile tu unakuta mtu sometimes anabana tu kwa haraka.
Unabanwa? Sawa, we nenda tu, wala hakuna shida.
Sawa, usijisikie vibaya lakini.
Sawa.
Sawa.
Halo Mary. Najua mwanangu, nimepata safari ya dharura. Nakuja hapo hospitali, utoke hapo tukutane hapo getini, sawa? Na asijue chochote kama unajua kuonana na mimi. Usijali, nikifika hapo kila kitu nitakuelezea, sawa? Haya.
Judy, na tafadhali naomba nikuombe kitu hiki. Usibwatuke kwenda kumwambia Nesi Helen maneno haya ambayo tumezungumza hapa, hasa kwa hiki ambacho nimekwambia.
Hapana, sitaweza kufanya kosa hilo kabisa.
Natambua sana hasira zenu wanawake. Mara nyingi mnapokuwa na jambo au masiri kubwa namna hii inakuwa ni vigumu kwenu kuitunza. Hivyo tafadhali nakuomba usifanye hivyo kabisa. Sijui kama unanielewa.
Na kuahidi sitafanya kosa hilo. Kuwa na amani. Tena nashukuru sana kukutana na wewe, maana umenifungua macho mno.
Okay, nitakutafuta kwa wakati mwingine pale tu nitakapokuwa nimeweza kufanikiwa kupata chochote juu ya hili. Kwa sasa uwe na siku njema.
Kiongozi, umeona kazi yangu?
Tena sana. Ningeomba na kesho uwepo kama hutojali.
Nimekuja kuomba kazi kwako. Kwa nini naambia kwamba nisijali? Nipe kazi hii.
Sawa, nimekuelewa. Pengine mimi niseme ndio mkosefu kwa lugha niliyoitumia, lakini kamata hii kama malipo yako ya leo.
Nashukuru sana, na hapa najiona mwenye furaha. Riziki njema na ile mtu anatafuta kwa jasho lake.
Tena umenipa funzo kubwa zaidi kwenye maisha. Naamini nikiwa na wewe kwa siku nyingi nitajifunza mengi siku za usoni.
Usijali kaka, kwa kuwa tupo pamoja kwenye kazi, ni wajibu kusaidizana.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante, ngoja mimi niende.
Vipi lakini? Uko poa?
Yeah, niko poa. Sema nimekumisi tu kwa muda mfupi uliotoka hapa.
Michael, kweli?
Mimi sina kawaida ya kuongopa kwenye vitu vya muhimu na halisi kama hivi. Na nikwambie tu kwa huu muda mchache tuliokuwa hapa pamoja, najihisi niko huru mno.
Najisikia furaha sana kuambiwa maneno mazuri kama hayo. By the way, kama hutojali lakini niko naomba nikufuatie matunda.
Haya, unaona sasa. Unaona kwa rahisi naachaje kukumisi. Lakini pia leo naomba ukishanifuatia matunda, nataka unilishe kwa mkono wako mwenyewe.
Jamani. Michael, Michael, Michael. Umeona wewe majaribu sasa? Sawa. Lakini ngoja nifuate.
Sawa.
Hey mami.
Lili mwanangu, habari za hapa?
Nzuri za huko kwako.
Lili mwanangu, unaposalimiwa na wakubwa jitahidi kusema shikamoo. Au maisha ya huko Ulaya yamekuharibu?
Samahani mama, nilisahau. Shikamoo.
Marahaba, mbona uko peke yako? Babako yuko wapi?
Yuko ndani, alikuwa na maongezi na dada Nandi.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unaona Lili, hivi ndivyo wasichana wa Afrika wanavyotakiwa kuishi, na wewe unatakiwa uishi kama dada yako.
Nimeshakuelewa mama.
Haya jamani, ngoja mimi niende kwanza kwangu nikaone palivyo.
Sister, ulisema unataka kuongea na mimi.
Nitarudi, usiwe na wasiwasi. Sitachelewa sana.
Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari?
Nzuri, zatoka siku ile.
Nzuri tu.
Safari yangu hii ilikuwa inaelekea kwako. Unatoka wapi?
Natoka kwenye shughuli zangu.
Naomba upande kwenye gari na mazungumzo na wewe mzee wangu.
Kuna kitu gani unataka kuongea na mimi?
Mzee wangu, itakuwa vyema kama mazungumzo haya tutafanyia pale nyumbani kwako. Hivyo ni vyema ukapanda kwenye gari tukazungumza pamoja tukiwa pale nyumbani kwako.
Sawa.
Shukrani sana, karibu.
Mama, safari ya ghafla namna hii, unaenda wapi?
Kuna simu nimepigiwa ya muhimu sana, na kuna mtu niliongea naye mambo ya zamani, na kwa sasa amekuja, yuko mjini. Nitakiwa nikaonane naye. Nitakuja kesho.
Mbona kama sikuelewi mama? Ni mtu gani huyo kwanza? Alafu kumbe umepanga yani kulala huko huko kabisa? Hivi mama, ina maana we hata haumhofii mwanao, haumhurumii mwanao? Na ukizingatia sasa hivi Michael ameshaanza kuomba simu mpaka kwa wafanyakazi wapo hospitali.
Kuhusu hilo wala usiwaze. Mimi nimeshaongea na kila mtu na hakuna mtu yeyote ataweza kumpa Michael simu.
Na hapo ndo unanivuruga kabisa. Mimi sielewi sasa umeongea na madaktari wapi? Maana daktari kaniita, kaniambia kwamba akikutana na Michael tena atampatia simu, hawezi kujizuia. Na akimpatia tu simu mimi nimekwisha. Atapigia ndugu zake watakuja hapa.
Mwanangu, usipende kuwaza mambo mabaya ambayo hajatokea. Wewe kaa hapa, mimi naondoka.
Yaani sijui hata kwa nini moyo wangu hautulii mpaka nimjue huyu mama. Ingawa nikifikiria tukio lenyewe natamani kutapika kwa hasira.
Sijui mpenzi wangu yuko wapi. Haya maisha haya, sikujua kama ipo siku nitakuwa katika hali hii.
Karibu mwanangu.
Mzee wangu Masunga, asante sana. Hapa ni kama nyumbani.
Ngoja niendee viti.
Oh, mzee wangu tafadhali naomba nikusaidie kutoa viti.
Hamna, nishazoea.
Oh. Du. Du. Hello?
Hello Deki. Hivi bado uko kijijini au umesharudi?
Nandi, bado nipo huku mpaka sasa hivi. Vipi? Kuna shida gani tena?
Kama bado uko huko, kuna taarifa zozote za mpenzi wangu umeshazisikia? Maana naanza kuingiwa na wasiwasi.
Nandi, tafadhali, siwezi kuzungumza chochote mpaka sasa. Tafadhali, nitakutafuta baadaye. Sawa eh?
Sasa mbona nakata simu? Au Maiko ana matatizo makubwa? Hii sio bure. Mbona kama nashindwa kustahimili hili? Ee Mungu wangu, bora awe salama.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.